Mpendo, naweza mshangilia tena kwa makofi ya Ninawatakieni ninyi nyote matayarisho njema ya Krismasi. Ambie aliye pembeni Krismasi njema na Mungu akubariki.
Amen.
Asante sana. Na mimi ninawatakieni ninyi nyote Krismasi njema. Haya, tuko tunajifunza juu ya kuvaa mwili kwa Yesu Kristo. Tusome teksti yetu na baadaye tufanye mkaguo kidogo, kisha tuingie katika somo kamili la leo. Wagalatia sura 4 aya yake ya 4. Wagalatia sura 4 na aya yake ya 4. Tunasoma mpaka mstari wa 5 katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
Hata ulipowadia utimilifu wa wakati, Mungu alimtuma mwanawe ambaye amezaliwa na mwanamke, amezaliwa chini ya sheria, kusudi awakomboe hao waliokuwa chini ya sheria, ili sisi tupate kupokea hali ya kuwa wana. Ni neno la Mungu, lishangilie na uketi. Amina. Kuvaa mwili kwa Yesu Kristo Bwana. L'incarnation de Jésus Christ. Kristo alipovaa mwili ilimuweka chini ya shurti mbalimbali. Na nimeanza kuonyesha kwamba huyu amezaliwa chini ya sheria. Mkago kidogo ili niende haraka. Sheria zenyewe niliwaambia kwamba Mungu alipoangalia wanadamu jinsi wamekuwa wagumu, hawapendi uongozi wake, amewachagulia njia ambayo inaambatana na maisha yao, nayo inaitwa sheria. Sheria hii ikagawanyika kwa sehemu tatu. Sehemu ya kwanza ni sheria ya uraia. Sehemu ya pili ni sheria ya utu au ya mtu binafsi, na ya tatu ni sheria za ibada. Hizi sheria, sababu ni mkagoni naenda haraka, zile sheria za uraia zilihusu kanuni ya maisha katika jamaa na katika jamii. Sheria za maisha binafsi, hii ilihusu maisha binafsi, wewe na Mungu wako. Sheria za ibada hizi zilikuwa ni zenye kuangalia au kuangalia mpangilio au mpango kuhusu ibada, mahali ibada inaweza kufanyika, nyakati ibada inaweza kufanyika, watu gani wanaweza kumfanyia Mungu ibada, vyombo gani maalum kwa ajili ya kuiendelesha ibada. Nifahamishe kwamba sheria hizi ambazo ninazozitaja hapo juu zilikuwa na kazi ifuatayo. Kwa wale tulikuwa nao katika wiki wanakumbuka kama ilikuwa na kazi ya aina ine kubwa. Ya kwanza, iligeuka ua au kiambaza. En d'autres termes, sheria, Mungu alipoona kwamba hawa ambao wanaitwa wanawake, yani Israeli, wanakaa katika dunia yenye wanaabudu miungu, yenye wanazini, wanaiba, wanaloga, wanachanganyikiwa, hawamjui Mungu, wana miungu yao, akawawekea hao wateule wake sheria iwageukie miri, iwageukie kizuio, iwageukie kibambazi, ili wakitaka kwenda kuivisite dunia sheria iwarudishe. Wakitaka kwenda kuabudu miungu yao Sheria iwarudishe tena njiani ili wapeleke hadi kwenye lengo la Mungu la utimilifu wa ahadi ya ujio wa Masia. Sheria ilikuwa na daraka ya kufuata, sababu humo njiani wanapotembea kwenda kuichungulia hiyo miungu ya mataifa wanarudi na unajisi. Kwa hiyo sheria inawageukia kioo njiani, wanajiona ndani, wanajitambua. Sijui kama media tuko pamoja. Niko naona sawa hatuyakuwa hata pamoja. Wanajitambua, wanajiona. Anapojiona anakata tamaa njiani, anaregea. Kwa hiyo sheria inamgeukia, na kazi ya tatu inakuwa kwake kiongozi hadi kwenye Kristo. Inamshika mkono, inambeba polepole hadi kwenye Kristo. Lakini kwa sababu hiyo ahadi ya ujio wa Masia iko mbali, hizo sheria zinajue hole ya ine kwake, zinamgeukia kivuli cha mema yatakayokuja baadaye. En d'autres termes, sheria zilikuwa kama kiongozi pedagoge ambaye anatabiri kwamba ninakubeba, lakini mimi ninaweza kuishia njiani. Yuko yule ambaye atakugeukia ukamilifu wa yale uliyoyatarajia, na nitakapokufikisha kwake mimi daraka zangu zinaisha. Inamaanisha sheria kama kiongozi anapotufikisha kwa Kristo Yesu, kazi ya sheria inaisha. Sheria zinakamilika ndani ya huyo Yesu Kristo ambaye aliye utimilifu wa sheria zote. En d'autres termes, wale ambao wamefika kwenye miguu ya Yesu, sheria haina uwezo juu yao. Sheria kwao haiko tena madai, bali inawageukia kawaida ya maisha. En d'autres termes, sheria kwao haipeze, haiwasumbui. Bakibambia usiabudu miungu kwake haimsumbui, usizini kwake haimsumbui, usilewe kwake haimsumbui, usiue kwake haimsumbui. Ikihubiriwa mahubiri ya namna ile humu, masikio yetu haiwezi kuazika, kwa sababu yule anayekaa ndani yetu Yesu Kristo ambaye aliye utimilifu wa sheria anatupa uwezo wa kuzitimiza, na kwetu sisi kuzitenda inakuwa ni regle tu ya maisha, habitusumbui. Naweza enda haraka kidogo, sababu nitashindwa kuleta maelezo yote. Unaweza kukimbia uangalie pale kwenye nimeandika amezaliwa chini ya sheria. Huyu Yesu alipozaliwa chini ya sheria, ameheshimu kwa njia ya kuvaa mwili sheria za viumbe. Nazo ni gani? Hakuna kiumbe bila kuzaliwa. Naye kaitika 9 mois ndani ya tumbo, akazaliwa na mwanamke. Alikubali ile sheria. Akazaliwa chini ya sheria ya taifa lake, nalo lilidai kwamba mwanaume atahiriwe, naye alitahiriwa. Alizaliwa chini ya sheria ya Musa, nayo ni gani? Ambayo ilidai kwamba mzaliwa wa kwanza awekwe wakfu kwa Bwana wa majeshi. Huyu Yesu naye aliwekwa wakfu, akapokelewa na Simeoni. Nitasisitiza hapa kwa sababu jana niliwaambia nilipokuwa nikifundisha hii, Mungu awape macho ya ndani ili mupate kugundua utimilifu wa ahadi za Mungu, sababu zipo ahadi zinapokuja haziji na mangelingeli, haziji na monekano wa nje wa kuangara. Nje kuna kuchakaa, lakini kumbe ndani ndicho kinachobeba maisha yako yote na utimilifu wako wote. Hamunielewi nisiposema hivi. Alipoingia Yesu kwa mlango wa hekalu, Simeoni akiwa kwenye madhabahu patakatifu, alimwona kama mtoto wa kawaida. Alimwona kama mtoto pamoja na watoto wengine. Twende mbali kiasi, alipochungulia Sadaka za wazazi zilimwambia hii ni jamaa maskini, kwa sababu wanaleta njiwa na unga. Lakini niliwaambia kwa jinsi tunamkaribia Yesu sana, kwa jinsi tunamtambua kwa jinsi ya ndani, tunaona urefu wake, upana wake, uwezo wake, nguvu zake na mamlaka yake, tunamwona jinsi alivyo. Hatutamuona ama ubinadamu tunapomkaribia sisi. Hatumuoni mwana wa seremala, hatumuoni mwana wa Maria, hatumuoni mtu wa Nazareti. Sisi tunapomkaribia sana tunamuona mo umungu, tunamuona yeye ni Mungu kweli kweli, hatoki udongoni, anatoka mbinguni. Ndiposa Simeoni alipomkumbatia, kuliko afanye maombi ya dedikasi ya kumweka wakfu, akafanya maombi ya shukrani, kwa sababu ile efe ya kumweka kwa kifua chake, Roho Mtakatifu aliye ndani ya Simeoni na aliye ndani ya Yesu walifanya connection, walijiconnecte na macho ya ndani ya Simeoni ikagundua wengine wanakuona mtoto. Lakini maombi yake akasema, sasa Bwana unaweza kuruhusu mtumishi wako, kwa kuwa macho yangu yamemwona Bwana, lakini pia yameona wokovu. Mungu akupe kuona yenye wengine hawakuona na kutambua yenye wengine hawakutambua. Ipo mipangilio mitakatifu ambayo Mungu anaipangiliaga kwa ajili ya wateule wake. Wanaheri wale ambao waliisikia, lakini na Mungu awape neema ya kuiona na macho. Haleluya. Alizaliwa chini ya sheria ya serikali, sheria ya siasa, naye akahesabiwa. Na niliwaambia wiki itakayofuata ni ile tutaepingle zaidi humilité ya Jésus Christ, unyenyekevu wa Yesu. Na hawa wapendwa wa kwaya makerubi wangeniuliza na programa yao, ningewaambia ile wimbo yao hawangeimba leo, wangeimba siku ya tatu, sababu ndiyo mafundisho tutakayoifundisha. Lakini niwaambie, huyu tutajifunza kwake mpaka yeye mwenyewe anasema, njoni kwangu ninyi nyote msumbukao na kulemewa na mizigo mizito, na mimi nitawapumzisha. Jifunzeni kwangu, kwa kuwa mimi ni mpole na mnyenyekevu wa moyo.
Amina.
Niliwaambia Kristo kusudi atii sheria ya serikali ya siasa ya recensement general, alijishusha mbele ya Kaisari Augusto kiango ya ajabu. Wanamuuliza mule recensement, wanauliza baba na mama, mtoto wenu ni nani? Wanasema yeye njo Yesu. Prénom yake ni gani? Emmanuel. Baba yake nani? Yusufu. Alafu mama ni nani? Maria. Alizaliwa wapi? Bethlehem. Siku gani wanaitaja? Tarehe gani wanaitaja? Mwezi wanautaja? Mwaka wanautaja. Meangalia mwenye bako wanakamata identité yake. Siku moja aliwaambia wale wale wakati alikuwa amekomaa, akataka kuvuruga akili zao, akawaambia, ninyi mungekuwa watoto wa Ibrahimu mungeshika amri zake. Wanamwambia sisi hatuko watumwa na hatujawahi kuwa watumwa, sababu tuko watoto wa Ibrahimu. Yeye anawaambia kabla Ibrahimu hajakuwako mimi nalikuwako. Wakachanganyikiwa. Alikuwa mnyenyekevu wa pekee. Angalieni, wanamnyang'anya jina, bangetaja kwa Kaisari Augusto, yeye ni mwana wa Mungu, Kaisari hangeelewa, lakini aliitika ile jina ya kuitwa mtoto wa Yusufu ili azihirishe humilité, ili azihirishe unyenyekevu. Jifunzeni kwa huyu Yesu Kristo. Haleluya! Hakuna kuinuliwa bila unyenyekevu, hakuna heshima bila madharau, hakina kutapwa bila kutukanwa kwanza. Ukaona vitusi vinatangulia, ipo heshima iko nyuma. Ukiona magonjwa yanazidi, ipo afya iko nyuma. Ukiona ukosefu unazidi, elewa utajiri upo nyuma. Ukaona madharau ya watu inazidi juu ya jina lako, usijali. Hii ni annonciation ya enlèvement. Mimi sijui kama kwa mafundisho.
Ya tafadhali ya kuzaliwa kwa Yesu, ya Pasaka, ya Pentekoste, wanaweza enda wanaambia watu mseme amina. Si wokovu yenyewe itawaambia waseme amina. Haleluya.
Amen.
Ipo neno ni siwezi iruka hapa. Niko nafahamu kaguo haraka haraka, lakini inaweza geuka mafundisho na inaenda hivyo. Kabla mimi nigusie shurti mbalimbali ambazo mwili wa Yesu zilimuweka ndani, ninapendelea niwaambie kwamba alivaa mwili ule wa Adam kabla ya maanguko.
Amen.
Hapana, mwili wa Adamu baada ya maanguko, sio mwili wa Adamu kabla ya maanguko. En d'autres termes, alivaa mwili wa dhambi. Hakuvaa mwili ule Adamu alikuwa nao kabla afanye dhambi. Hii mwili niliyo nayo ya nyama, ya mifupa, hii mwili ya damu ndiyo aliyoivaa Kristo Yesu. Lakini tulipoexploite Waebrania 4:15 imetuambia yeye alivaa mwili huu wa dhambi, lakini hakutenda dhambi. Na siwezi vuka na mpaka pale ndamaliza hii somo ndakuwa narudilia ile. Ile ndiyo neno Paulo anaambia Waefeso kwa sura ya 4, anawaambia mkomae mfikie kiango cha kimo ya Kristo Yesu, msipelekwe na upepo huku na huku. Haimaanishi turefuke sawa na Yesu, haimaanishi tunenepe sawa na Yesu, haimaanishi pua sawa na Yesu, lakini sisi tuvae mwili na tusitende
Zambi.
Sihangaiki na kuenda haraka haraka, sababu kufundisha yangu sio demonstration. Kufundisha yangu ni kutaka ninyi mfanye nini? Muelewe. Narudi nyuma. Biblia ikiambia Mkristo akomae kiroho, haimaanishi ahesabiwe miaka 10 ya kuokoka, miaka 20, 50 ya kuokoka. Biblia inapotushauri tukomae, tufike nivo, tufike taa ya Yesu Kristo, inatuambia tuvae mwili ya nyama ya damu sawa sawa na Yesu, lakini tusitende
Zambi.
Ile Kiswahili ya kutufariji, oh, roho iradhi, lakini mwili ni dhaifu. Ipo Adamu wa kwanza ambaye alishindwa na mwili, lakini ipo Adamu wa pili ambaye sisi tunarizishwa asili yake. Huyu anatupa kushinda mwili kwa sababu yeye hakutoka udongoni ili ashindwe, alitoka mbinguni. Kwa vile alitoka mbinguni, sisi kwa njia ya imani tunarizishwa asili yake, na asili yake ni ushindi. Haleluya! Na inatufanya washindi wa mwili.
Amen.
Warumi sura 8 aya ya 2. Na ule Roho wa Kristo Yesu aliye ndani yetu anatufanya wafu kwa dhambi, lakini hai kwa Mungu wetu.
Amen.
Mwili huu nitataja tu, tulishakuwa pamoja. Nini nilikukoroga? Mbona nilikupartaje somo yenyewe? Hauko ala page, hauko msomo. Longe bilikuvuruga, sawa tu. Mbo Yesu atavitengeneza, usiogope. Mwili huu ulimweka katika kawaida mbalimbali. Nilitaja mengi jana, nitahitaja tu bila ma verset biblique kusudi niende msomo la leo, niwatie tu ashuru ninyi ambao mkuwa. Mwili huu ambao Kristo aliuvaa ulimweka katika kawaida zifuatazo. Moja, alikuwa na mwili na damu. Hakuwa revena, hakuwa pepo. Ungemgusa hivi. Sibali mgusa.
Ndio.
Sibali msonga. Kwa sababu physiquement ana existe. Kwa unaweza mtushe. Ya kufuata alikomaa. Na nilisisitiza pale jana, niliwaambia Yesu alikuwa na uwezo ya kutoka tumboni mwa Mariamu na yeye wote anafanya nini? Anakomaa.
Lakini alielewa kwamba kwa vile kuko vitu vyenye anakuja kusaidia kwa wenye mwili, inaomba azitembee hatua zote za wenye mwili.
Amen.
Utoto aelewe hali ya utoto. Mbona mnitii moyo lakini? Mwimbaji wa nyimbo za wokovu mpaka anaimba na kushukuru Yesu kwa sababu wewe ni rafiki ya watoto, ulizaliwa horini mwa ng'ombe na wewe ukaelewa hali ya utoto.
Amen.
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 Awe adolescent ili asibiri asentir macaprices za adolescence. Abasaidie ba adolescent chrétien. Sana naingia mu âge folie ya adolescence. Jésus mwenyewe alipita ile hatua, anajua jinsi bana maîtriser kama caprice za adolescence. Sana ingia ndani mwao, anawageukia frein. Adolescence inataka leo mtu anasema naelewa hii kipindi nilipitaga ndani, ndakubeba polepole. Pengine wanakuona sawa uko fou, uko folle, lakini ninaelewa ile stade, ndakuvukisha pale bila ya maanguko. Watakuwa wanakuona sawa vile hautaolewa juu na kuya na pression na moto moto, lakini Yesu alipita mu adolescence, anabeba ba adolescent pole pole. Nyi mnaona sawa nataenda angukia mapua, ne ababa pige kapongo so chini, yeye anawarécupérer kwa sababu alipita ile star. Akawa mtu mzima, alikuwa na njaa ili atusaidie siku yetu ya njaa. Alikuwa na kiu ili atugeukie maji ya uzima siku moja. Alikuwa na uchovu, yani udhaifu, ili awasaidie na sisi katika udhaifu wetu. Haya ya watu hawanifuate hata hapa. Alifadhaika na kuhangaika ili siku ya majaribu yetu ya kukosa amani atugeukie amani yetu. Alipata ziki ya kufa, akasikia kabisa mpaka jasho ikageuka damu, ili atusaidie siku yetu ya kujiliwa. Alijaribiwa sawa sawa na sisi ili atusaidie siku ya majaribu yetu. Kristo mwenyewe alionyesha haya yote alipoendelea kujiita mwana wa Adamu, na katika jina hilo alijumulisha utu wake wa kweli, kwamba kama vile Mungu alikusudia. Kwa sababu hiyo Yesu Kristo akawa Adamu wa mwisho. Hapa ndiko nitafundisha leo nikisoma. Acha basi ile twende tu na mateksti. Tunaenda Wakorinto wa kwanza sura 15 aya yake ya 45, tunaweza kufika aya ya 49. Nimesema Wakorinto wa kwanza sura 15, taiangalia aya yake ya 45, tunaweza kufika 49. Media, tuko tayari? Tuko tayari? Tunasoma katika jina la Yesu Kristo. Ndivyo ilivyoandikwa, mtu wa kwanza Adamu akawa nafsi iliyo hai, Adamu wa mwisho ni roho yenye kuhuisha. Hii somo iko filosofiki. Ndivyo ilivyoandikwa, mtu wa kwanza Adamu akawa nafsi iliyo hai, Adamu wa mwisho ni roho yenye kuhuisha. Lakini hautangulii ule wa roho, bali ule wa asili, baadaye huja ule wa roho. Mtu wa kwanza atoka katika nchi, ni wa udongo. Mtu wa pili atoka mbinguni. Bwana iko sawa, tuko pamoja. Kama alivyo yeye wa udongo, mnipe masikio hapo. Kama alivyo yeye wa udongo, mkasome.
Walivyo walio. Uliza aliye pembeni, wewe ni wa udongo, wewe ni wa wapi? Na kama alivyo yeye wa mbinguni, tumalize, ndivyo walivyo walio wa haya. Na kama tulivyochukua sura yake yule wa udongo, kadhalika tutaichukua sura yake yeye aliye wa. Hapa ndiko kuliko somo yetu ya leo.
Amen.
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 Nirudi katika somo yangu. Ninapendelea niwaambie kwamba Yesu Kristo mwenyewe alielewa kwamba yeye ni Mungu kweli kweli na ni mwanadamu kweli kweli. Na kila asiyeamini kwamba Yesu Kristo ni mwanadamu na ni Mungu, Yohana anamsema huyo ndiye mpinga Kristo. Biblia inasema siri ya kuvaa mwili kwa Kristo aitwe mwanadamu na aitwe Mungu imefichwa kwa walimwengu, lakini kwetu sisi ndiyo siri ya imani yetu na ndiyo ushindi wa wokovu wetu.
Amen.
Kwa sababu Kristo alikuwa mwanadamu wa mwisho, lazima katika maelezo yangu niwaonyeshe tofauti iliyopo kati ya mwanadamu wa kwanza na mwanadamu wa pili. Yaani Adam wa shamba la Edeni na Adam atokaye mbinguni. Tofauti yao ya kwanza ndiyo hii. Adamu wa kwanza asili yake ni ya udongo, bali Adamu wa mwisho ambaye ni Yesu Kristo asili yake ni wapi? Ni mbinguni. Watu hamunielewi, sitembei kama mhubiri, natembea mwalimu polepole. Niko naona wewe wanasinzia leo, mara sibaamushi, hata na mashemasi nao wanapotea mkutano nao hawawaamshi. Na ninajiuliza mwanaweza kusinzia kwa mahubiri ya hivi? Niko nasikia sawa mimi peke ninabarikiwa. Sasa tukaleta ya kuzungumuza Yesu akazaliwa mohori ya ng'ombe, wakamfunika mavazi, wakapanda Kapernaumu, wakashuka Nazareti. Mtasinzia wangapi? Ambia aliye pembeni sinzia tu. Yesu unasikia na anaitika. Papa moyo umwe anajitasa hiyo pastor me alishasinzia mpaka kunivo ya mwisho. Mesata sisi mka atakuwa nisalimia se na yeye ndio pastor. Me pastor mwenzake kwa anafundisha alishasinzia. Cha pili, Adamu wa kwanza aliumbwa, Adamu wa pili hakuumbwa, yeye aliumba.
Amen.
Huyu Adamu wa kwanza yeye ni kiumbe, lakini Adamu wa pili yeye ni muumbaji.
Bye.
Huyu yeye ambaye ni muumbaji, huyu Adamu, hapana, huyu Adamu yeye wa kwanza, yeye walimpulizia pumzi ya uhai puani ili yeye ageuke kiumbe kilicho hai. Lakini Adamu wa pili yeye alitoka mbinguni akiwa na uzima katika mkono wake wa kuume, ili awagawanyie hawa wote watakaomwamini wawe na uzima. Hamjanielewa? Yeye mwenyewe akasema, na siwaletei uzima, lakini nawapa uzima tele.
Amen.
Haleluya! Huyu Adamu wa mwisho wa kwanza katuondolea uzima, Adamu wa pili akaja na uzima katika mkono wake wa kuume. Sieleze kama teolojia, nataka niwaambie hivi, huyu yeye alikuwa na vie physique, lakini Yesu Kristo alikuja na vie éternelle.
Amen.
Alikuwa huyu wa kwanza na uhai wa mwili, lakini huyu wa mbinguni yeye akaja na uzima wa milele. Na Biblia inasema kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe wa pekee, ili kila amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Ipo neno ya exegese, asipotee. Inamaanisha Adamu wa kwanza alipofanya dhambi kajipoteza Aliposikia sauti ya Baba ikitembea akajificha, lakini wale kwa njia ya imani wamepokea asili ya Adamu wa pili, wakisikia sauti ya Baba wao wenyewe hujifichua. Au contraire, wanaitafuta hiyo sauti. Haleluya! Adamu wa pili ametupa kuchangamkia sauti ya Baba. Tukimsikia anatembea shambani, tunafuata nyayo zake. Masikio yetu inasikiliza sauti iko wapi, pua yetu inasikia harufu yake iko wapi. Yeye hatutafuti tena, maana ndani ya mwana tunapatikana. Na kwa sababu ya kupatikana ndani ya mwana, akinena hatujifichi. Akinena tunasema nena Bwana, kwa kuwa mtumishi wako anasikia. Hakuna cha kusema nilisikia sauti yako nikajificha. Nataka mtu mmoja asimame achape makofi na vigelegele kwa Yesu aliyetufichua kwenye dhambi zilituficha. Hatuna woga ya kujidhihirisha mbele ya Baba. Ni kazi ya Adamu wa pili aliyevaa mwili kwa ajili yetu. Haleluya. Mimi nasema haleluya. Cha tatu, tofauti ya tatu. Adamu wa kwanza alishindwa na dhambi, akaanguka, akajitenga na Mungu. Adamu wa pili alibatilisha hali ya dhambi na ya uharibifu ya Adamu wa kwanza na uzao wake. Haleluya.
Amen.
Mimi nasema haleluya.
Amen.
Adamu wa kwanza alishindwa na dhambi. Adamu wa pili akabatilisha. Unaelewa kubatilisha? Haiko kubadilisha. Amen.
Amen.
Mimi nasema haiko kubadilisha. Kufanya nini nazungumza?
Batilisha.
Kubatilisha maana yake nini? Ni kufanya kitu kuwa sanve, inakuwa anve. Wanaifanya kuwa ubatili. Yaani wanaifanya bila nguvu. Yaani wanaifanya bila uwezo. Yaani wanaifanya bila faida. Wanaifanya sans success. Kwa njia ya Adamu wa kwanza dhambi zimeingia ndani ya ulimwengu. Lakini kwa njia ya Adamu wa pili dhambi zimebatilishwa. Haleluya. Aya. Kama hapa kuna mtakatifu atanielewa. Kwetu sisi dhambi hatuziogopi. Bakituambia leo muko na mchezo wa kandanda na dhambi, hatuogopi. Watu hawanielewi. Hata waletee Mwira ujumbe ya kusema shetani kwa anatafuta akutia moyo ya kuua watu, atapata nafasi tena wapi? Oh, banakuletea ujumbe Mwira, banakwambia shetani anaandaa ulevi, ulevi utakuwa mwingi sana mwa hii 2024. Buralima atafanya fois trois pombe za kulevya. Abele utaogopa? Sasa unasikia pombe zitakuwa mingi hizi siku. Shetani atavumisha ulevi. Utasema wenye kulewa wazidi kulewa na watakatifu watazidi kutakaswa. Walevi wanaendelea, watakatifu wanaendelea. Hata tujapowekwa ndani ya dimbwi ya dhambi. Mbona mnasahau Kiswahili yangu itachangana na mashi? Sisi ni ngwananzi. Ah, haleluya. Hatuna oga hata batutie mu biro ya bafrimasoni, batutie mu biro ya basherati, tutumike na wenye banalala kuzimu, tutumike na wenye banalamuka kuzimu, tuwe voisin na wenye banalala kuzimu, tuwe voisin na bazinifu na basherati na baongo na bauaji. Hapa tuambukizi. Sisi ni ngwananzi. Adamu wa pili tulishakuwa njo origine ya Adamu wa pili. Ninaamini kuna mtu ananielewa. Sisi tunapiga vifua tunasema Na damu ya Adamu wa pili, hatuna damu ya Adamu wa ngapi? Wa kwanza. Damu ya Adamu wa kwanza ina dhambi. Damu ya Adamu wa pili haina. Alishabatilisha dhambi. Amezifinya. Nkwananzi ni kilulu, kila mara nawaambiaga inaishi wapi? Inalala wapi? Mumatope, mseme vipi? Ndio ni budongo inachangana na maji. Me ukichipula hivi unaitosha, iko inafanya hivi. Mkelingeli. Mwache dunia iwewe kwa itabeba, haituwezi. Tuko na damu ya ulinzi. Ile damu ya ulinzi, dhambi zinatutrepase, mabaya inatutrepase, ubaya inatutrepase, inakuya na presio inapita juu yetu, haituangamizi, itaangamiza wenye dhambi. Tunachangana wapi? Hatuchangani. Aliye ndani yetu Yesu Kristo alishabatilisha kwa njia ya mwili wake, akabatilisha dhambi. Alivaa mwili ule ule wa dhambi ili akondane. Haleluya! Akondane dhambi na zifanye nini? Azigongomee msalabani, azipigie misumari zisifanye nini? Zisijitoshe. Tunatembea kichwa juu, tunatembea shingo juu. Haleluya! Akatusuhira akasema, nimeshinda na ninyi mtashinda. Na tunatembea ndani ya hilo neno. Oh, haleluya. Nazungumza nasema haleluya. Tofauti ya nne. Adamu wa kwanza alishindwa kwa kuasi na kujitenga na Mungu. Bali Adamu wa pili alitii na kurudisha mwanadamu ndani ya ushirika tena na muumbaji wake yeye aliyemuumba.
Amen.
Nilisoma fasi moja mkikumbuka katika Waebrania. Hapo sitapasoma, ndataja tu sababu ndasoma Waebrania mwingine nayo ikazungumza, hatuna kuhani mwingine awezaye kuchukuliana na madhaifu yetu. Nampenda Yesu.
Amen.
Mpaka ule mwimbaji wa nyimbo za wokovu anasema, nakushukuru Yesu kwa sababu ulipolazwa horini ilikuwa alama ya kutaka uelewe udhaifu wa watoto. Ambia jirani, unaona wewe peke madhaifu unakuwa nayo. Mwambie nani mwingine anaweza chukuliana na hii madhaifu yako? Nani? Angalia jinsi ulivyo. Saisonnier. Unajua saisonnier? Wewe unakuwa Mkristo periodique. Mwezi moja unachipuka hivi wewe wote hawezi kosa ibada. Mwezi ya kufuata mvuguvugu wa majiski. Miezi mbili tatu ya kufuata unatoa cha 10 mpaka pastori anaweza sema haleluya, Mungu sijui umekutana na Mkristo wangu. Sasa unaifaa mara mbili mara tatu. Relation. Me yupo yule anayechukuliana na udhaifu wake. Na Mwira angewaangalia kwa macho anaweza kuwafikisha wapi? Lakini yupo kuhani ambaye alivaa mwili, asikie madhaifu ya mwili, asikie vita ya mwili na mashambulizi ya mwili, ili wenye mwili watakapomlilia atakuwa tayari kushuka na kuwaletea msaada, kwa sababu alielewa madhaifu ya mwili. Kwa nini ninasema kama historia? Waibrania sura 8 aya ya 7 mpaka aya ya 10. Waibrania sura 8 aya ya 7 mpaka aya ya 10. Nasoma katika jina la Yesu. Maana kama nimesema sura ngapi? Mstari mpaka nawaza ndio hii kweli. Pale mtie alama ya kuuliza, ndakuwa irudilia baadaye.
Subiri niangalie. Sura 5 inasema nini? Uisha iprojekte 5:7. Nazungumza nini?
Siku hizo za mwili wake.
Pala, pale njo. Najua kuhubiri si vyepesi. Sasa unaweza andika vibaya, lakini kama akili yako ilisoma itakumbuka vile ulisoma. Unaweza sema mbona pastor anasahau, bakikuweka hapa wewe utasikia mfukutu. Wewe unaweza kusimama hapa kusema sema ni vyepesi. Sawa, cheka tu, jua haiko baba. Waebrania sura 5 aya ya 7, tunaweza kufika aya ya ngapi? Aya ya 10. Nasoma katika jina la Yesu. Yeye siku hizo za mwili wake, nani yule? Yesu Kristo. Alimtolea yule awezaye kumwokoa na kumtoa katika mauti. Nani yule? Baba yake Mungu. Maombi na dua pamoja na kulia sana na machozi. Akasikilizwa kwa jinsi alivyokuwa mcha Mungu. Na ingawa ni mwana, pale ndio muweke kidole. Na ingawa ni mwana, alijifunza kutii kwa mateso hayo yaliyompata. Naye alipokwisha kukamilishwa, akawa sababu ya wokovu wa milele kwa watu wote wanaomtii.
Amen.
Kisha ametajwa na Mungu kuwa kuhani mkuu kwa mfano wa Melkisedeki. Ni neno la Mungu. Amina.
Amen.
Niko wapi? Niko hapa kwenye mimi nazungumza, mimi nasema hivi. Huyu ambaye anaitwa Adam wa pili, kwa vile mwenzio alishindwa, lakini huyu yeye akashinda kwa njia ya utii. Pastor Kasali, unakumbuka waliuliza hii swali, ndio maana nilisisitiza kusoma hapa. Yesu hakushinda kwa sababu yeye ni mwana wa Mungu. Hapana. Yesu alishinda kwa sababu ni mwana wa Mungu mtiifu kwa Baba.
Amen.
Yesu hakushinda kwa sababu ni Mungu. Yesu alishinda kwa sababu alitii yote yenye Baba alimpa kama maagizo, bila ya kwenda kushoto, bila ya kwenda kuume. Mbingu, baba yangu wa kiroho ndio Dwaye Mambiri aliniambiaga, Mwira, usifundishage na kuambia watu juu ya kwenda mbinguni, hata kama ni sadaka ulihubiri, hata kama ni kubarikiwa. Mbingu ni nyepesi kwa wale watiifu. Mbingu ina uzito kwa waasi wa neno la Mungu. Sisi tulio na asili ya Adamu wa kwanza, ambao kwa njia ya imani, ningali nitapafika mkonkluzio, tunarizi utiifu na utakatifu wa Yesu Kristo. Mbingu kwetu ni nyepesi.
Amen.
Niliulizwa, mbona Yesu yapo mambo yenye alishinda aliweza, japo wanatuambia na sisi tutavaa mwili ule wake bila ya kutenda dhambi. Kwa nini yeye aliyaweza, sisi natushinda? Jibu njoo hii Papa Victoire. Ni kwa sababu angawa ni mwana. Projekte tena ile verse ile Waebrania sura zake 5, projekte ile mstari wake wa 8, wa 9, wa 10. Walio huko wasome, walio na mabiblia wasome. Mstari wa 8 kama haujafika, mimi nilishafika tayari. Tuisome sote katika jina la Yesu. Na mwende moja mbili tatu. Na ingawa ni mwana, alijifunza kutii kwa mateso hayo yaliyo. Angawa ni nani? Wana. Hata yeye ni fisi nike wa baba yake Mungu. Hakujipiga kifua na umungu eti ataubeba mdunia hivi, lakini alienda na utiifu kwa Baba, na kila mara alizoea kusema mimi siwezi kufanya ambayo baba Niagiza. Aliyoniambia Baba ndiyo nitakayoifanya, anayonikataza ninaikataa, anayoitika ninaitika. Acha nikamate tu kidogo, hata kama njoo somo ya dimanche. Wafilipi sura 6 mstari, hapana, Wafilipi sura 2 mstari wa 5. Iweni na nia hiyo hiyo iliyokuwamo ndani ya Kristo Yesu. Ulishapafika? Msome kule.
Iweni na nia hiyo hiyo ndani yenu ambayo ilikuwamo pia ndani ya Kristo Yesu.
Sasa kisi unasoma unamkosa kwa mwenye yuko pembeni alama ya kumsomea. Kibaya hapa bali wako kwa mwana wananyamaza, hawafunguli hata Biblia zao nao wasome vile. Hao ndio wanatugeukia ba Mungu, wanasikiliza vile tunasoma. Ushangale na hapa hapana mama mama wako huko ngambo. Wafilipi sura 2 aya ya 5. Tutafika na pale chini. Twende 1 2 3. Iweni na nia ndani yenu ambayo ilikuwa ndani Munipe masikio nipumue kidogo. Akawa ni mwana alijifunza, haiko alikuyaga na utiifu, lakini naye alijifunza. Hata mchoke ndabakia tu pale. Utiifu wa neno la Mungu ni discipline. Hakuna wa kusema hata ndio na mimi nisikie kama mnanifuata. Utiifu wa neno la Mungu haiko kizalikio. Utiifu wa neno la Mungu haiko vya kuombewa. Pokea utiifu wa neno la Mungu. Pokea utiifu wa neno la Mungu. Hapana, ni majifunzo. Amina kanisa.
Amen.
Amina watazamaji.
Amen.
Utiifu kuneno la Mungu ni majifunzo, ni mtu kujitahidi, ni kuigeuza Papa Abel inakuwa mode de vie, ni discipline. Ayaya, hata sasa unasikia unatasema maneno mawili, kuya tatu hautachunga, unasema ya tatu unapiga kinywa yako wewe peke. Unajikataza. Unajikatalia. Ndali bili yao timu akajira kushi. Yesu alijua yeye ni Mungu. Meju yeye anavaa mwili na anajua anakuja kwetu awe kielelezo. Alijifunza yake yote, hakuna nafasi ya kiburi, hakuna kujiinua, hakuna kujipiga kifua. Alijifunza. Haleluya. Na ninazoeaga kuambia Wakristo wanayoti, kukomaa kiroho, kuaplike parole ni processus. Unashindwa leo, kesho unajikaza. Amen. Unatafunga sasa, unafika kuduze, unasikia saa tumu inataka nini? Unatatoboka. Mekesho unajitahidi maraba, unasema atalikuwa haye maraba na mimi najikaza nifike magharibi. Unasikia sasa vile unataka kufa wewe peke uko unajiambia wewe peke nikufe tu, nikufe tu, lakini na mimi mpaka nifike maraba na mimi wanafika na 18 hapo habako Bakristo sawa mie. Ni discipline de processus, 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 processus. Na niliambiaga hapa wenye wanasuka meshe yaga mwanga yechiko kinaka mubira tubira bani. Na mimi nawaambiaga wanasuka meshe ni vigumu aichomole kama haiko Roho Mtakatifu. Lakini nimewekwa hii mahubiri ya Mwira, unaweza kujikaza kama ilikuwa inagonga hapa, kesho usuke ya kufika hapa mkiuno. Mnacheka mimi mnasikia. Kuinjili ya mwezi ya 4 inafika hapa kwa mabega. Trimestre ya kufuata inakufikisha mwezi wa 6, haiko vile zinafika hapa unaanza sukisha ya Sasa unafika mtrimestre ya 3 mwezi ya 9 unaanza sukisha ya kuchanga tu amo hinini kidogo kidogo. Me ukifunga kitambala sana hakuna mwanaweza kujua tena kama ulikatia. Me sasa unaeneza mwaka huko unahubiriwa, unaingia mumukono hapa na papo uondoe. Ngabo reshi mwanadamu. Unaingia mu ya mkono. Amen. Sasa tunafika kubonane ya 2026, unasimama hapo unashuhudia, unasema Bwana Yesu asifiwe, nilikuwa mtumwa wa kichwa na nywele, lakini Baba ameniweka huru kweli kweli.
Rizika na kutosheka jinsi nilivyo. Ni processes, ni processes. Usimwogope mwenye na mesha uko pembeni yako. Mimi ndio mimi nakutuma. Akikukwaza iko ndio nitakuazika, mimi ndio nitakuazika. Kumwambie papa nasema ndio napunguza pole pole. Ndafunga macho nisibaone gisi mko mnabauliza. Bwana Yesu abariki mtu moya.
Amen.
Haleluya. Niko nafuata neno moya. Adamu wa kwanza mwenye mwili akashindwa kwa kuasi. Adamu wa pili yeye akashinda kwa njia ya utiifu. Haleluya. Mbingu ni yetu tukitii, ushindi ni wetu tukitii. Hata shetani afulame afulamuke, utiifu itamuweza. Sana leta vya kwake, tutamwambia imeandikwa. Tutaishi sawa sawa na imeandikwa. Nilitapatia Dr. Christian examen, sijui kama atakumbuka. Juu kuna neno nilimwambia jana mbiro yangu tukazungumza naye. Nikamwambia ipo maneno mawili kwetu sisi wa Kristo. Hata tuende nje ya jamaa, hata tuende nje ya kanisa, hata tuende mbali, kiroho tuna neno, mumorale yetu, msosiali yetu tuna neno. Mkiroho yetu tuna neno, Mungu Baba aliniambia. Lakini mumorale yetu ya umutu, muimanizme yetu, tuna neno, wazazi wangu waliniambiaga hivi. Aba bajene bakukimbia bapapa, bakukimbia bamama, bakukimbia bazazi, siku mtaenda mbali na sisi, wakati ya kujiliwa mtasema nini? Wana wa Warekabi walipatwa na tatizo katika safari yao. Tena ilikuwa jaribu kubwa ya nabii wa Mungu, anawaambia, asema Bwana wa majeshi, mkamate divai muvikombe, mufanye nini? Mkunywe. Lakini wakakumbuka baba yetu alituambia kama babu yetu alisema. Ema, generation ya ngapi? Baba yetu alituambia kama babu yetu alisemaga, sisi watoto wa Warekabi tusikunywe. Silaha ya Yesu ya kuingia mwa hii dunia na itoke alikuya amo na vitu viwili, les principes et les interdits. Alikuja na vitu viwili, kanuni ya maisha na maagizo yenye Baba amemwagiza. Usifanye hiki na ukifanya hiki utakufa, hautaeneza mo 33. Nyinyi mnawaza Yesu angeeneza 33 mwa hii dunia. Dunia ya namna hii Yesu angeisha mo mwaka moya. Hamoni ninyi wenyewe hata siku moya. Biblia inasema balitafuta rave, bamoya bakakuya kushoto, pengine kuume, wengine nyuma, wako wanamsogeza sogeza, banasema maraba sasa tutafika pale, ulishatushinda, tutakusukuma. Iliomba atumie nguvu za kimungu. Ningekuwa wakule Shabunda ningesema akagusa kumayani akafanya nini? Hatutashinda hii dunia bila utiifu wa Baba.
Amen.
Ninawaonya kanisa la Nayoth juu ninaelekea kumaliza somo langu la leo. Ninaishia yangu hapa juu somo linaendelea, lakini ninawaambieni, ninawaonya katika jina la Yesu, sisi tulio wa asili ya Adamu wa pili tutakuwa na sura ya Adamu wa pili, tutakuwa na picha ya Adamu wa pili.
Amen.
Adamu wa kwanza picha yake ni ya udongo, Adamu wa pili picha yake ni ya mbinguni. Na Biblia inasema kwa pale.
Amen.
Kwa nini niseme hivi bandugu yangu na sisomi? Nitakuwa nimemwasi mwalimu aliyenifunza. Sababu hii ni Kristologie. Oro Kristologie ni doctrine, ni mafundisho makubwa ya Biblia. Mungu wangu nawe Mungu wenu.
Amen.
Tumalize. Wapi? Wakorinto wa kwanza. Fungueni Biblia Wakorinto, twende pale 15. Ulishafika mwanaume? 15 48. Tumefika. Nasoma tu maelezo machache kisha naomba Mungu. Nasoma katika jina la Yesu. Kama alivyo yeye, na nyinyi mlishafika. Kama alivyo yeye wa, ndivyo walivyo walio wa, na kama alivyo yeye wa mbinguni.
Ndivyo walivyo walio wa mbinguni. Na kama tulivyoichukua sura ya yule wa udongo, kadhalika tutaichukua sura yake yeye aliye wa mbinguni. Ni neno la Bwana.
Amen.
Mwalimu Mwira, unasema nini kwa mwisho wa kuaga hawa Wakristo? Nataka niwaage nikisema hivi: mwanadamu wa asili ni uzao wa udongo aliyetoka udongoni, bali mwanadamu wa kiroho ni uzao wa Adamu aliyetoka mbinguni. Adamu wa asili ambaye ni wa udongo anarithi tabia za Adamu wa kwanza, nazo ni za uasi na dhambi. Hawa nikisema hawa wale wa asili ya udongo wana sura yake, yaani wanamfanana. Bali mwanadamu wa kiroho, yaani Wakristo waliookoka, anarithi tabia ya Adamu wa pili, nayo sio nyingine, ni utiifu na utakatifu. Na kwa mwisho, hii utiifu na utakatifu inawapa sura ya kumfanana yeye aliyewaokoa. Adamu wa pili, yeye ni mkurugenzi wa asili na kiongozi wa jamii mpya ya wanadamu wapya. Huu ndio utu upya. Nimalize kuambia alichokiharibu Adamu wa kwanza kwa kutokutii, Adamu wa pili Yesu Kristo amekitengeneza kwa utii. Na kwa imani sisi tuliookoka tunarithi hali ya Adamu wa pili Yesu Kristo, yaani anatupa neema ya utii na utakatifu kwa Baba, akituhesabia haki kwa njia ya damu yake ipatikanayo kwa imani kwa neema ya Mungu.
Amen.
Mungu na awabariki leo.
Amen.
Amina. Samuel, mimi nakamata sasa mingi.